Tafadhali. Ile joto mnatoa huku bwana. Hey. Vijana mpo? Vijana mpo? Vijana power. Vijana power. Form ni kufanya nini? So, unajua hii mwaka imeanza vizuri. My brother, my senior, my very good friend, Mheshimiwa Ndindi Nyoro, na the future president of the Republic of Kenya. My brother Pithon. Na hebu pigieni makofi tena huyu jamaa. Nyinyi mnasikiaga nikisema kujituma, hii ndio kujituma. Sasa muongezeeni makofi. Waheshimiwa wote ambao wako hapa katika hii kikao. And I know kuna wale pia wamekuja kupimia kuona kama wanaweza ingia hii vijana uongozini. Wote hamjamboni. Kwanza ni kukaribisha nyote katika Manyatta constituency, Embu County and the center of Mount Kenya region. Mkaribishwe nyote. And wale wageni katika macho yangu, mimi ndio naitwa Gitonga Mukunji. Mimi ndio mbunge wa hapa, na pia mimi ndiye chairman wa Young Members of Parliament katika bunge yetu ya kitaifa. Tukifika bunge hata Ndindi ananiita chairman kidogo. Si ni sawa sawa? Na I'm very happy. I wish I had more time to come and listen to the forum from morning. But I know I was following katika mtandao. Nimeona there has been a lot of sharing of knowledge, and this is actually what we need. This is actually what we need. We have to share. Iron sharpens iron. Si ni kweli? Na a candle does not lose by lighting another candle. Lazima tusaidianeni. Vita ni kubwa yetu, lakini lazima tujaribu tusaidianeni. And when you see me here, kama Gitonga Mukunji, nilikuwa the same position nyinyi mko hapa in the year maybe 2021, nikitafuta pia barabara. Na I want to actually acknowledge that one of my admiration in my fight to become the member of parliament was Mheshimiwa Ndindi Nyoro. Alikuwa anatembea huku nasikia vile ananyorosha lugha, niko hii maneno inawezekana. And I want to appreciate ile siku tulijuana na Ndindi Nyoro, the first phone call wakati nilipigia yeye, he might not remember, but tuliongea dakika mbili tatu. I was seated somewhere in the hapa hapo kwa swimming pool hapa Isaac. Then nikamwambia mheshimiwa, sina kitu, nirushe kitu. Akanirushia 100,000 ya ukweli. Na si ati tulikuwa tumeongea tena, I don't know where he got my number, but he sent me 100,000. Akaniambia najua ni kugumu. Hiyo nikaikata mara 20. Nikaikata mara 20. Hiyo wiki yote kwenda 1 month nilikuwa sawa. And I want to say thank you, Ndindi Nyoro, for holding hands with the rest of the young people. I'm also here to also give back, because unaweza pewa nafasi lakini usahau hata wewe kushika wengine mkono. And I think I'm one of those people who, even if I have a rally in Embu Town, pale Silent, nakuwaga pale sana Silent, hata nasikia inaitwa Mukunji Square siku hizi. Nikifika pale Silent, nikiona kijana anataka kuomba kura, I don't care. I give you a chance. Because without a chance, nobody will get anywhere. And I will continue doing that religiously. Sababu is important. I want to share two things because I know we are pressed of time and I also have some other meetings. And Ndindi also has a very a huge schedule moving forward.
I have two things I want to share. One thing is the money factor in politics, because it's important to share. Si ni kweli? Na Python amejiongea hapa akasema vizuri sana, hata yeye ama kama hana kitu, he is able to share credit. Money is a factor in politics without a doubt. Without a doubt. But it is not the only factor. There are other factors which you can utilize and be able to get somewhere. One of that factor that you have to utilize is time. This is very key, aspirants. Time is a factor when it comes to actually getting votes. Wakati hauna pesa, wewe ukienda event kama ni Masakaya, salimia kila mtu ako kwa hiyo event. Nakwambia watakupea kura. Salimia wote. Na usikuwe na haraka kuwasalimia. Unasalimia kutoka pale nyuma, shosho, nini, nini, nini. People vote for the people they know. And if they don't know you, maybe the money and the fame is the one that can give you a chance. But wewe kama una pesa, usikuwe unaenda event unakimbia ingine haraka. Enda event usalimie kila mtu wakujue vizuri. That is number one. And you will thank me later. Na mkipata vitu mnione kando pia, kwa sababu ni muhimu, si ndio? Ya pili, I also want to say that one thing I learned in my politics of 2022 is you have to be organized. Lazima upange siasa yako. You need to know what you're doing. And maybe briefly, naweza waambia how I did my thing. Mimi kuna vitu nilikuwa nimepanga zinakaa za pesa mingi na ni za pesa kidogo sana. Mimi nilikuwa na football tournament haiishi. I started with Kidhemu, moving to other wards pole pole, with only 50,000 every one of 5-6 months. And people thought this guy must be loaded. But nikipanga tournament ya mpira nilikuwa napea vijana 5,000 winner, wa pili nampea 3,000, huyo mwingine nampea 1,000, hiyo timu nyingine inatembea, lakini kunasemekana kulikuwa na mpira ya Mukunji mahali. Ukijipanga vizuri, you can have a program that runs. Do you know when I did my last finals of that tournament? After nomination, nimeshinda kura ya nominations. And if you ask Ndindi, nilikuwa namsumbua sana. Akanitumania mtu anaitwa Mariga, akatuma akina huyu Jagwa, akatuma JB Muturi. That event filled up the stadium in Embu finals. Na I can tell you for a fact, I've never borrowed anybody money to do a tournament. Ukijipanga vizuri, you can make a huge name without using a lot of money. Lakini usikose kitu kidogo ya kufanya uto tu vitu kidogo. And I mean, ukijipanga vizuri. The other thing I did, I was also very concerned on the happenings of every area. Mimi hadi saa hii, moto ikikuwa mahali, I must be the first one to respond. The first person to be there. Na nitaenda pale hata maji, na nikifika moto kama haijaisha, nitamwaga maji. So have a network of your area that you are able to utilize so that people can know that you are a leader that is able to respond to their needs. Na hapo hapo mimi watu uliza where I got the name Form Kujituma. Mheshimiwa Ndindi, mimi wakati wa COVID everybody tulikuwa tunashindana na yeye, hata viongozi wote walijifungia. Walijifungia kwa manyumba, wengine walikuwa na mahoteli wakajifungia kwa mahoteli. Mimi nikapima nikaona hii ni opportunity ya kujiuza. Nikachukua barua ya Ministry of Health. Nilikuwa nanunua ile gallon ya Jik, na nikaongea na county government kwa sababu ilitishika sana kusikia there is an aspirant that is responding to danger when they are wamejificha. Wakanipea zimamoto. Nikazunguka hii Embu yote, nilikuwa nangoja wakati soko inafungwa, naenda hapo naambia watu tokeni kwa soko, tokeni kwa soko, nataka kuwa save. I don't want anybody dying of COVID. Na Napiga maji hiyo soko mzima nikiwa nimeweka Jik, kwa sababu hiyo ndio ilikuwa kitu ya kuua germs. Haikuwa utapeli, hiyo si kipindi ya town. Tulikuwa tunaambiwa Jik inaua zile bakteria zenye zina cause COVID. Na nikazunguka soko zote za Manyatta, over 10 markets. Sasa watu walikuwa wanasema, sasa hii watu yote wamejifungia na tuko na kijana ya kujituma hapa, nani watapea kura? Si ni kijana ya kujituma? I hope mmesoma kitu kwa hizo story mbili. Si ni kweli? But I also want to say, Bwana Ndindi Nyoro, that I'm very worried. I'm a worried man. Today, we can say, all of us, that our democratic space has been reduced. Ukweli ama uongo? We have a democratic space that is quite squeezed. And it started the moment Gen Zs went on streets. Wakati vijana walienda kwa street, the established system saw this is the biggest threat of their political maneuvers and their political survival. And what they did, they came up with a plan which they are implementing day by day. Today, if you go to even your social medias, you can see there is a reduction in the criticism that we normally have ya serious matters in government. Ukweli ama uongo? And this is a wake-up call. And that is why this forum is the best forum we can get to call out these things. Today, our democratic space is at risk. And I'm very worried that one of the person and the biggest beneficiary of our democratic space is the president, the current president we have right now. He enjoyed the best of the democratic space. However, the president, the former president, was not supporting him. But we have seen a calculated maneuver to ensure that the democratic space of our country continues to reduce. And people are speaking it like it's a joke. I heard somebody yesterday say that tumeona vile Uganda kumeenda, tumeona vile Tanzania kumeenda, hata Kenya itaenda hivyo. Somebody said that. Somebody said that. A sitting member of parliament said that. So I want to caution you, young aspirants, that one among the fights that you have is the fight for the democratic space that has been brought forward by the Constitution of Kenya 2010 and the court rulings that have protected the rights of our nation up to where we are today. When I listen to the president saying that for this country to develop, there is a need for dictatorship, I get worried. And I can see very hopeful faces here. Watu wanaona wataweza. But if the person to determine whether you make it or not is somebody seated in State House Nairobi, then all of us are doomed. And I believe that is a fight. Ndindi, you are doing very well in it. I'm also trying my best. Let us join hands, tupigane na hii maneno. Democratic space yetu will not allow to lose it. We will not lose our democratic space. Not when somebody has benefited from it. We will not lose our democratic space. It starts with the political parties. It goes to elections. IEBC has not met the threshold to give us good elections in 2027. I will say this with authority as one person that participated in the Mbeere North by-elections. Mimi karibu saa moja jioni, I was almost losing my life when there was a PS inside a polling station who had taken over and thrown out everybody, and he was left there with IEBC only to manipulate votes. That happened. Today I was speaking to a journalist because I was trying to get somebody who really experienced it.
I spoke to a gentleman in the nation who was inside and he was also, alikuwa ametekwa nyara katika hiyo polling station. Ulikuwa unatoa wengine Kitibori. IEBC has not met the threshold because they never even bothered to nullify that not only the election but the counting of that vote at Gitibori. And it happened, everybody knew. The police are also a serious issue we have to not deal with in this nation. You cannot tell me we are going to go the direction of we plan goons ama tupange watu wa kutulinda kwa sababu polisi wanalinda wengine. And I want to say that the ball starts with you. Usiitikie mwingine afinywe kama umenyamaza. Don't let our democratic space go down. I believe there is also a serious matter on voter registration. Many of you speak, but we have to rise to the occasion. We must take our vote. Lazima tuambie vijana wachukue kura. Na I'm eagerly waiting for 15th of March because I will also run a campaign to ensure the young people of Embu wamechukua kura wote, kwa sababu nataka wanishikilie na wanishike vizuri. Mko tayari kuchukua kura? Tutasaidiana kusukuma hii watu wachukue kura. And people are asking why Gen Zs are not actually very eager to take votes. It's because their language is different. Huwezi ambia Gen Z aende kupanga line pale hata ajui IEBC office iko wapi. The voter registration drive, which is supposed to start in March, wacha tuchukue advantage tuhakikishe watu wamechukua kura, kwa sababu hiyo ni muhimu sana. Let me also say something about manifestos because it's very important. I believe mumeona program nyingi sana za kwa serikali zikisema zinasaidia vijana. And one of the program that has been brought is called a Nyota program. Umeona hiyo kitu? But I agree with Ndindi Nyoro. You know, you cannot, I heard somebody say even ati hamtalipa license nyinyi ambayo mnaanza biashara na 20,000. Nikapiga hesabu yote. Nikaona mtu ameitwa Meru aendee 20,000. Akifika Embu hawezi kuwa na more than 10,000. Ukweli ama uongo? And I want to be categorical on this because it's very important. We had a manifesto in UDA that was speaking about empowering a hustler. Today that story has changed. It has become a different story. Maybe Bwana Ndindi Nyoro, and I know our bunge has been sold to the executive, and I have to say this. And that's why I want these young people waingie bunge, wajaze kule, tukue na radical wawili watatu, tusaidiane. We need a law that holds the pronunciation by the president to account, and he should even serve jail time if he is not saying and doing exactly what he is saying. We need a law that holds into account when somebody tells you kwa miezi 4 nitarudi hapa kufungua barabara fulani, alafu anakuja 2027. I believe, and I don't know whether it is like that in other places, but there should be decorum when a certain level of leadership, when you say something, you must mean it. And I believe that is the leadership we are looking for tomorrow. And hiyo ndio hesabu yenye tunafaa kupiga ya miaka ambayo tunakuja. Of course, I would also like to tell all of you to develop a manifesto that works. Mimi, I've ticked my manifesto except one, which I'm planning to actually make sure that it starts. Mimi nimetick zote, lakini utasikia mtu akisema Mukunji alienda akasema tunataka kuwa na free feeding program. Si umesikia hiyo maneno? But maneno yote inapangwa polepole, unasoma system ndio ukianzisha kitu isianguke. Kwa sababu ikianguka si maneno itazama, utakuwa umeenda south. Na sasa wewe inakaa na Ndindi Nyoro aniambie hiyo maneno yake ya 500 iko wapi, ndio niweze kuhakikisha iko sawa. Si ni sawa sawa? Si ni sawa sawa? So tupange kazi. Mimi I'm I like consultation. Anytime you want to see me in my office, anywhere in near mahali unaona unaweza nipata, tafadhali make sure that you are able to meet. But we have also achieved a lot in the leadership we are doing in Manyatta. We have achieved a lot. If you move around, you'll see the works we are doing in schools. We have changed, transformed completely the schools that were built in the 70s and the 60s. They have a new face. We have built new schools where there was none. If you go to St. Joseph Ndunda, uende huku chini tunajenga shule katika TVET, and you have been able to support parents in a very good way. I'm proud of the record that we are setting. We have another year. When we see Ndindi doing cabros in Kiharu, you cannot, of course, start with cabros before you do a classroom that is inanyesha, si ndio? Sasa maneno ya cabro na hii mwaka utaona shule zikikuwa na cabro zikisonga zikisonga, kwa sababu pia we want to make sure that our area inaonekana iko na kijana wa kujituma, si kuongea zaidi peke yake. You will see many places wakisema ya kwamba all our JSS classes, Bwana Ndindi Nyoro, all our JSS classes now, they have lab equipment. It is only, actually I wouldn't say there is more than 3 constituencies in Kenya. I was even given an award by the ministry because all schools in Manyatta that have JSS, they have laboratories. And this tells you that now they'll be better in sciences and everything else. And of course, we got in and we found electricity in many places is not there. But now we are close to 92% connectivity. And we are almost finishing up, ensuring that Manyatta is well connected to electricity. Na tunafanya hiyo yote tukiambiwa tuko opposition. My friend, kujituma ndio form. Si ni sawa sawa? So I don't want to speak more than this because our guest of honor today was one Ndindi Nyoro. Si mnamjua Ndindi Nyoro? Na lazima tuangalie wale watu wanaweza tupeleka mbali Kenya hii. We have to be blatant and be sure about it. Mimi na Mheshimiwa Ndindi Nyoro, we are very good friends. We consult, we get in problems, but tutaendelea kuangalia vijana wa Kenya. Tuendelee hivyo ama tusiendelee? Na vijana wote ukiangalia why we need young people in parliament and other places is because vijana wako na stand. If you look at myself, even in the hardest of situations, I make a decision that favors my people. If you look at what Ndindi is doing in Kiharu, you can see how his people are feeling the impact of what he is doing. So, mimi vijana msiniangushe tafadhali. Tutashikana tupate hizi vitu kutoka juu hadi chini. Wangapi wanasema tukamate hizi vitu, tukamate, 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 tukamate? And I want us tusimame zote tukaribishe Mheshimiwa Ndindi Nyoro. Karibu, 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 karibu,